Mwaka 2020 tumeumaliza. Kwa wale ambao waliumaliza vizuri basi hongera sana, lakini pia kwa wale ambao wamemaliza vibaya basi naamini kabisa mwaka 2021 utakuwa mwaka wa kiutofauti na wenye mafanikio pia. Moja kati ya watu ambao wanajivunia kwa mwaka 2020 kwa kuwa na mafanikio makubwa sana kwao ni mwanamuziki kutoka nchini Kenya ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Tanasha Donna. Tanasha bana ameweza kufanikiwa sana kwa mwaka 2020, ukiachilia mbali tu swala zima la kuwa na familia, nikimaanisha kujifungua mtoto wake Naseeb Jr ambaye amezaa na Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna amefanikiwa kufanya vizuri sana kwenye swala zima la muziki kupitia sekta ya muziki. Unajua 2020 ndio mwaka ambao Tanasha Donna ameng'ara sana kwenye swala zima la muziki. Ameachia EP yake, lakini pia ameachia ngoma ambazo zimeweka rekodi katika bara la Afrika, haswa katika platform ya YouTube. Ngoma ya Tanasha Donna Gere imeingia kwenye rekodi ya kuwa ngoma ambayo imetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube. Sasa Tanasha Donna ameweza kumshukuru Diamond Platnumz kwa hilo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuposti listi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2020, yani zimetazamwa zaidi kwa mwaka 2020 kwenye platform hiyo ya YouTube barani Afrika, na Gere kushika namba 7, of course ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 22.2. So Tanasha Donna amemshukuru Diamond Platnumz pia kwa hilo ambalo amelifanya, of course kumwamini, kushirikiana naye. Unajua si rahisi, japokuwa kwamba alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini sio rahisi kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kukubali kuweka sauti yako kwenye ngoma yako, ukizingatia hauna experience kubwa sana kwenye muziki kiasi cha kwamba labda anaweza kupata kitu kutoka kwako. Zaidi zaidi wewe ndio utapata kitu kutoka kwake. Na Diamond Platnumz kuamua kumsupport Tanasha Donna ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya, kwa sababu mpaka sasa tunamuona Tanasha katika ramani ya muziki na anaishi maisha yake na kulea mtoto wake pia, kama ambavyo wanasema ana pay her own bills bila msaada sana wa Diamond Platnumz, japokuwa sasa hivi ameanza kutoa msaada haswa katika kusomesha mtoto. So Tanasha Donna ameshare picha ambayo of course ni picha ambayo inaonyesha listi hiyo ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri na kuandika ujumbe huu hapa, huu ambao umefanya nikuletee hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Tanasha Donna ameshare by the way hii posti na kuandika kwamba huge thanks Gere by myself Baba Naseeb Jr made it to most viewed African songs on YouTube 2020. Grateful to Diamond Platnumz for believing in me, collaborating with me on such a big tune, and to the supporters who have supported me and continue to believe in me so far.
It's beyond, babe.
Cheers to a greater 2021. Inshallah, the dream continues. Kwa Kiswahili sasa, wale wenzangu na mimi sasa lugha ambayo haipandi. By the way, kiufupi tu Tanasha ameandika maneno haya hapa sasa kwa Kiswahili tunaiweka hivi: Shukrani sana, wimbo wangu na Baba Naseeb Jr Diamond Platnumz Gere umekuwa kati ya nyimbo zilizotazamwa zaidi YouTube mwaka 2020. Namshukuru Diamond Platnumz kwa kuniamini na kuamua kushirikiana na mimi. Asante kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa wakiniunga mkono na wakiendelea kuniunga mkono. By the way, 2021 ni mwaka ambao wanakuja na mengi na mafanikio tele. So huo ndio ujumbe ambao ameandika Tanasha Donna, na Diamond Platnumz hakupita hivyo hivyo, naye ameweza kucomment kupitia posti hiyo. Ameacha tu comment fupi of course akimshukuru, of course akirecognize pia posti hii kwa kuandika kwamba NJ's mommy, yani maanisha kwamba Naseeb Jr, mama wa Naseeb Jr, katika emoji ya kopa na share, yani mafuta, yani nalipuka moto fire, noma sana. Umeona, hiyo ndio comment ya Diamond Platnumz kupitia posti hii ya Tanasha Donna. By the way, katika listi hii ngoma ya kwanza ambayo imetazamwa zaidi ni Jeje ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Imetazamwa na mara zaidi ya milioni 41.1, yani milioni 41 na laki moja. Namba 2 imeshikiliwa na Duduke ya Simi kutoka Nigeria ikiwa imetazamwa mara zaidi ya milioni 29.2. Lakini namba 3 inashikiliwa na Wa ya kwake Diamond Platnumz ambaye mpaka sasa ina kama mwezi hivi, of course akiwa amemshirikisha Koffi Olomide, ngoma inaitwa Wa kama ambavyo nimekuambia. Yenyewe Imepata watazamaji milioni 25.1. Ngoma ya nne inashikiliwa na Nobody ya kwake DJ Neptune, Joe Boy, Mr Easy, Nigeria na Ghana watu bwana wao. Ngoma yao imetazamwa mara zaidi ya milioni 25.0, au sio? Namba 5 imeshikiliwa na Vibration ya Fireboy DML akiwa mshirikisha of course ni kutoka Nigeria, ikiwa imetazamwa mara zaidi ya milioni 23.2. Ya namba 6 imeshikiwa na Teamo ya Rayvanny ikiwa imetazamwa mara zaidi ya milioni 22.4. Ngoma ya saba ni Gere ya Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna. Of course ngoma imetazamwa mara zaidi ya milioni 22.2. Namba 8 imeshikiliwa na Dusuma ya kwake Otile Brown akiwa na Medi. Of course ngoma imetazamwa na mara zaidi ya milioni 19. Na namba 9 imeshikiliwa na Olamide na Olandi akiwa na, of course ngoma inaitwa Olandi ya Inos B, imetazamwa mara zaidi ya milioni 17.9. Namba 10 imeshikiliwa na Shekere ya kwake Yemi Alade kutoka Nigeria, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 16.4, umeona, kupitia kwenye platform ya mtandao wa kijamii ya YouTube. Of course hii ni platform ambayo imekuwa tegemezi sana kwa wasanii wa Afrika na wamekuwa wakitumia sana katika kutangaza kazi zao na wameweza kuweka rekodi nyingi sana kupitia platform hii. So Tanasha Donna ameshare pia hivyo kumshukuru Diamond Platnumz. Of course ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz amekifanya, kama ambavyo nilikwambia, kushirikiana na Tanasha Donna katika ngoma moja, na ukizingatia yeye ni mzazi mwenzake ni jambo kubwa sana. Tunamwona Tanasha sasa hivi anatambulika kama msanii, lakini ngoma yake ya kwanza ilifanya vizuri, lakini Gere ilikuja kubadilisha kabisa mtazamo wa watu kwa Tanasha Donna na kuona uwezo wake zaidi. So Tanasha ameweza kuacha comment yake. Najua hapa kutoka kuna mengi sana naongeleka hapa. Tanasha kurecognize, tunajua bwana Tanasha bwana na Diamond Platnumz katikati hapo alivutana vutana maneno maneno fulani hivi yalikuwepo, umeona kwamba design kama vile Diamond Platnumz amemsusia mtoto Tanasha Donna. So mengi yamekuwa akiongelewa. Tanasha pia amefanya interviews mbalimbali, na moja kati ya interview ambayo amefanya na Rick Media pia amefunguka kwamba yeye na baba mtoto wake wamesha solve baadhi ya mambo yao, na sasa hivi Diamond Platnumz analipa ada ya mtoto. Mtoto ni mdogo, lakini sasa hivi ameshaanza kwenda shule, na Diamond Platnumz ndiye ambaye anahusika kuhakikisha kwamba mtoto anaenda shule, masuala mazima ya ada. Na Tanasha akasema kwamba ile nyumba ambayo aliiposti hajanunuliwa na Diamond Platnumz, ila ni jasho lake yeye mwenyewe, upiganaji wake yeye mwenyewe. So karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Rick Media, inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania. Nisiwasahau pia Lifeline Technologies ambao hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Lakini si hapo tu, niwashukuru sana Victor Electronics. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya electronics vyote vile ambavyo unavifahamu wewe. Unaweza kucheki Instagram, unapatikana kama Victor underscore Technologies. Unaweza kucheki Instagram kwa mahitaji ya vifaa vyovyote vile, yani chochote unachokihitaji ambacho kinahusiana na masuala mazima ya electronics utakipata pale Victor Electronics. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. See you next time.